Bwana, mambo vipi? Tupo leo mitaa ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Tupo na mashabiki wa timu ya Simba pamoja na Yanga. Tutaenda kusikia mengi kutoka kwao, ni kipi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Tukianza na shabiki wa timu ya Simba ambaye yeye ataenda kujitambulisha kwa majina yake na ataenda kusikia mengi juu ya timu ya Wekundu wa Msimbazi. Baba, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema?
Kwema sana.
Unauzungumziaje mchezo wa Yanga ambao mara ya mwisho Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-0, na wewe ni shabiki wa timu ya Wekundu wa Msimbazi. Watani zako sasa wamekuja na ile kasi yao ya kipindi kile cha Miguel Gamondi cha 5G, na huyu sasa ni kocha Sead Ramovic. Unafikiri utakuwa ni mwendelezo wake mzuri? Je, mkikutana na Yanga unahisi mtatoka salama kweli?
Yanga ni timu ya kawaida sana. Mimi naona bora tukutane na Mashujaa kuliko kukutana na Yanga. Yanga ni timu ya kawaida kwa sababu kwa Simba na Yanga tunajuana. Na sisi Yanga tunawajua na wao wanatujua, lakini kwa mpira wa Yanga usifanishe na timu nyingine zote ndogo, kwa sababu ndogo zinakamia sana kuliko Simba na Yanga.
Sasa kwa unavyowaona makocha na vile ambavyo wanaendelea na prosesi zao za kuifanya vikosi vyao kuwa bora, mnafikiri mkienda kimataifa napo pia mtatoboa?
Kimataifa sishaonekana mtu ambaye ameshaanza kuonekana kwamba anatoboa jamani. Wenzetu wana mechi kadhaa wana pointi 1. Sisi tuna mechi kadhaa tuna pointi 6. Kwa hiyo sisi tunachotaka hapa tupate tu pointi 3, tuwe na pointi 9, tutokomee mbele ya safari.
Sasa shabiki wa timu ya Yanga unasemaje kuhusiana na kikosi chako? Tumetoka kusikia kile ambacho amekisema shabiki wa timu ya Simba kwamba mwendelezo wake wa kile ambacho sasa hivi anakifanya kocha Fadlu Davids ni kinaendelea kutisha, na je, mkikutana nao mnaweza mkatoboa?
Kwa faida ya watazamaji, naitwa Kefa Boy toka Mwenge Vinyago, ni mshabiki mkubwa wa Yanga. Hilo swala kila mmoja kama mshabiki analijua ni kitu gani kilichofanyika, kwa sababu raundi ya kwanza kwenye ligi Simba alifunga goli moja kwamba hajaonewa, alifungwa kiuwezo, au sio? Na hii raundi ya pili ambayo itakuja kutegemea na ubora ambao tunaanza kuendelea nao na Yanga na timu gani jinsi inavyokuwa sasa na uchezaji ambao kila mmoja anauona, naamini kwamba tukikutana na Simba zile tano zinawahusu, kwa sababu tuna slogan yetu ambayo inasema gusa achia twende. Kwa hiyo baba, gusa achia, hiyo hiyo haachwi mtu, yaani ubao bwela mwenyewe anakaa benchi, gusa achia, yani mwendo mdundo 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 kuliko hamna sio swala hilo. Kila mmoja na mshabiki wote wa mpira Tanzania hii, gusa achia twende, kwa analijua hilo.
Sasa timu za Afrika unahisi kama wewe ni una timu bora ndani ya nchi ya Tanzania, unafikiri ni timu gani ambayo ukikutana nayo katika klabu bingwa itakusumbua?
Of course klabu bingwa kila mmoja anajua kwamba Yanga tulipitia kwenye upepo ambao ukuwa rafiki kwetu, tukizingatia kwenye ligi hata klabu mingi zile mechi za mwanzoni kila mmoja kwamba upepo ulitupitia. Hivi sasa tunavyozungumza sasa hivi ubora ule ambao tuliachia mwanzo, ubora unarudi. Tulipoteza mechi kadhaa na tuna pointi moja mpaka hivi sasa, lakini naamini kwamba ubora ambao sasa Yanga unaokuja na TP Mazembe, amini nakwambia hii gusa achia twende kwao, kila mmoja atakuja kuisoma Jumamosi pale kwa Mkapa.
Tumesikia mengi kuhusiana na kikosi cha timu Yanga. Turudi sasa kwa shabiki wa Simba. Msimamo unasema na mashabiki na pamoja na wadau mbalimbali wa soka wanasema kwamba kwa huu mfumo ambao Yanga wanaenda nao unahisi kabisa watachukua ubingwa wa kombe la ligi kuu. Wewe kwako unasemaje?
Hivi nikuulize swali. Wewe unaona kama unaenda kupiga bomu mochwari, wanataka kusema kwamba unaenda kuwa wapiganaji, unaenda kuwa watu ambao tayari hawana hata, yani hawajiwezi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kila timu inayocheza na Simba utasikia amewekewa milioni 40, milioni 30 anacheza na Simba. Sawa? Ulishakusikia kuna timu moja yoyote, timu au nitaje timu moja tu ambayo ilikuwa milioni 10 tu kwamba mkicheza na Yanga mtapatiwa milioni 10? Ukinitajia timu hiyo nitajua kweli Yanga ana uwezekano wa kuchukua ubingwa. Lakini Mashujaa na zao uliona mpaka dakika za mwisho wanataka kupigana uwanjani. Wamekuja kucheza, wamefungwa goli moja, wamepanic, si ndio? Wamekuja kucheza na Yanga, pigwa mpira, wamepigwa bao 3, wanabadilishana hadi jezi, wanapeana mikono, wanashangilia. Kwa nini wanashangilia? Ni watu ambao inaonekana kama watu ambao wanakwenda na matokeo yao mikononi. Hata hii juzi ya kushinda bao 5, haiwezekani mchezaji acheze awe mzito kiasi kile, na wale jamaa wako katika ligi kuu ya Tanzania, sawa? Yanga kashinda goli 5, sisi tunamwombea aendelezo na goli 5, lakini hata ukifunga goli 20 pointi 3 na sisi ndio tunaongoza. Hatu yani sisi tunawahitaji Yanga Tukutane nao afu tumalizane nao, kwa sababu ile siku ile mechi alimaliza Kayoko. Hii ya sasa hivi tutaimaliza sisi uwanjani. Umeelewa bwana? Wanaongea, oh, tumemfunga Simba, sisi tumefanya nini? Mambo mengi wanaongea. Na mpaka baadhi ya waandishi wa habari, vyombo vya habari hivi, wana michezo au wanaozungumza michezo. Kila siku Simba inajitafuta. Akija mtu nge kafungwa. Simba inajitafuta kwenye shirikisho. Kija mtu ndenga. Sasa tunashindwa kuelewa. Huo wanaongwa au nini wanachopatiwa mpaka inafikia sehemu Simba hawaitangazi vizuri. Kwa sababu nataka nikutolee mfano. Kuna siku moja wakati Simba, Yanga, Azam na Coast wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, watangazaji walizungumzia Yanga dakika 18, Simba wakazungumzia dakika 7, Azam wakazungumzia dakika 5, nani hawa Coast wakazungumzia dakika 2. Sasa wanachokizungumzia Yanga, wanazungumzia ubora wa Yanga. Wakizungumzia Simba wanakwambia Simba bado wanajitafuta. Sasa tunashindwa kuelewa. Anayejitafuta anaongoza ligi. Anayejitafuta kwenye kombe la mashindano ya kimataifa anapambana, ana pointi 6. Sasa hao wenzetu ambao wanajua mpira mbona wana pointi 1 mpaka leo na kwenye ligi ya uongozi? Hili ndio swali ambalo kila siku tunajiuliza, waandishi wa habari wanapewa vitu gani? Au kuna takrima inatembea kwa tutangazeni vizuri hivyo.
Sasa ule msemo wa timu ya Yanga, gusa achia twende kwao, wanasema kwamba wao hawashindi kwa, yaani wao ushindi wao haupatikani kwa kubebwa, ushindi wao unapatikana kwa mipira ambayo inaonekana kabisa, sio kama nyinyi mnavyosema mnashinda kwa penati. Je, wanasema kwamba mnabebwa na marefa, sijui mnapanga marefa. Taarifa hizi ni za kweli? Wewe ukiwa kama shabiki wa Simba.
Unajua kuna vitu vinachekesha sana. Gusa achia twende kwao, usha kuiona gusa achia twende kwao.
Sijuzi wameshinda 5.
Wameshinda 5 ndio kuna gusa achia. Unajua maana gusa achia? Pasi ipigwe mtu kapita unamwekea nenda na kufunga goli. Sasa hivi wao wakipata pa shu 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 goli. Shu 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 goli. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua Simba inakamiwa sana, na hilo watu wote Tanzania na Afrika Mashariki na Kati wanajua hiyo kwamba Simba inakamiwa, sio inakamiwa tu na vilabu, mpaka viongozi wa baadhi wa timu nyingine wanakaa. Simba labda inacheza labda na Singida, ulisikia Singida aliahidiwa pesa, sawa eh? Wakacheza wakapigwa kidude, umeona bwana, wakaenda vurugu vurugu zao pale, yakaisha. Lakini sasa ndio maana nikauliza swali, ulishawahi kusikia Yanga kaikiwa kidau chochote kwamba wewe Mashujaa unacheza na Yanga kuna milioni 50 hapa mfunge Yanga? Haipo hiyo. Sawa, eh? Haitokei. Unakumbuka siku moja Simba amecheza na Pamba mpaka dakika za mwisho Simba tunahangaika kutafuta goli. Kwa nini tunatafuta goli? Tunatafuta goli kwa sababu wale watu wameahidiwa kwamba mkichukua hela mnagawana wachezaji. Yanga haje kupangiwa hata siku moja kwamba bwana timu fulani inatakiwa itolewe hela ili Yanga ifungwe. Sasa ukizungumzia hiyo gusa achia twende kwao, sawa? Sasa tunasubiri ndio gusa achia yao kwa sababu sisi wao wamebadilisha misemo zaidi ya 20 haitambi. Sisi tumeweka neno sisi msemo mmoja tu tumeikamata dunia. Ubaya blaza, unatuharibia basi. Umeshafahamu? Simba tumetoka na neno letu moja tu, slogan yetu moja tu, ubaya ubwela. Eh bwana, kama imekuwa na ushirikina humo ndani mwanangu mpaka Ulaya. Nimeona kuna mechi moja ya Manchester, mimi mshabiki mzungu kavaa jezi hapa imeandikwa Mbeti, hapa chini ubaya ubwela. Nikaona yes, haya. Sasa hiyo gusa achia, wewe ushakuona kwenye hata fulana. Kwenye gari ushaona imeandikwa gusa achia. Hawa wanatapatapa uwezo wa yani ule kutunga kwamba hiki kitu kinaweza kikakamata, hawa wakikamata, uwezo wao hawana. Na ndio maana kila siku matokeo yake wanakuja wanalaumiana, oh, mnatuambia mnatuwekea slogan inaturudia wenyewe. Unaifungaje Yanga? Ikawarudia wenyewe. Sijui tufanye gusa achia twende kwao.
Wimbo wa Harmonize yule.
Imewagusa, imekuja imewarudia wenyewe. Kila wanachokifanya. Sasa watabadilisha misemo mpaka siku watakao kukuta Simba wanabeba shirikisho. Sawa? Na msemo wetu mmoja ubaya ubwela. Na huu ubaya ubwela utakwenda ndani ya miaka 10, tutatafuta slogan nyingine, lakini ubaya ubwela bado itakuwa inakamata kwa sababu ubaya ubwela ni neno kubwa. Ila wao hawalijui, ndio wanabaki tu kupiga piga makelele, wewe gusa achia twende kwa. Unaenda kwa nani? Na timu gani unaocheza nao mpaka waseme gusa achia? Unacheza na TP Mazembe, TP Mazembe iliyokufa, unakuja kuwasifia watu kati gusa achia twende kwao. Magoli yenyewe wanafungana kwa kupanga. Sisi hatuwezi, sisi tunataka kazi iwe kazi. Na mimi nakwambia ukweli, waandishi wa habari wote wanaijua Simba kwamba wanaoyafanya, yani kwa kifupi Afrika Mashariki na Kati Simba ndio modo wao.
Sasa kinachosemekana kwamba nyinyi mnashinda kwa penati, Yanga wanashinda kwa magoli ambayo yanaonekana, nyinyi mnabebwa na marefa.
Sasa naomba nikuulize swali. Unapataje penati? Mimi naomba kitu kimoja. Watu wachezaji wasimame tu afu refa aweke penati.
Tunajidondosha uwanjani.
Nataka nikuulize swali.
Jidondoshe katikati ya uwanja kama utapata penati. Wale wanacheza mpira wanapewa pesa, wanakamia, wanaitaka ile bilioni 50, wanaitaka milioni 30. Ndio maana nauliza swali kila wakati, ulishawahi kusikia Yanga kaekewa hela? Penati inatokea kwa sababu wale wanakamia. Nadhani unaona wachezaji Simba wanapigwa. Juzi Kibu Dennis unaona mtu akatoka kenda kamkanyaga, refa kufanya kitu. Sawa bwana. Ila tunashukuru Mungu TFF kidogo wale marefari wanaoibeba beba Yanga kidogo kama wamewapiga piga pini kidogo. Kwa sababu gani? Nimeona sasa hivi Kayoko mimi sijawahi kumuona kama kuna mechi anachezesha. Na yule Kayoko ndio itakusababisha.